NBC Premier League tunakuletea matukio yote ya kimichezo bila kusahau magoli matamu.
Magician Stephane Aziz Ki. Beauty, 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 beauty.
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kocha Matola anashushiwa lawama, anashushiwa mzigo. Ukipita kwenye mitandao wanasema yeye ndo kirusi, yeye ndo anafanya Simba wapoteze. Ahmed amelitolea ufafanuzi kwamba si la mtu mmoja, hili la wanasimba wote.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa na waliangalia katika mchezo wa Simba na Yanga, na hasa katika mabadiliko ama team selection ambayo mwalimu alifanya Mark Zoran, na wakati wa kipindi cha pili wakati anatoka Clatous Chota Chama, Sadio Kanouté na Kibu Dennis, timu ikapoteza ule umiliki wa mpira mara baada ya kutoka watu watatu kwa mpigo, na ndo pale mashabiki wengi wakaanza kumlaumu Suleiman Matola kwamba kwa nini asimshauri mwalimu katika engo, manake mwalimu mkuu ndo mwenye kila kitu cha kupanga Zoran Mark, lakini Matola kwa nini ndo watu wengi wanalaumia pale. Maanake ukiangalia kwa ile mechi ni kwamba kocha alichoharibu ni katika eneo zima la team selection, hasa katika sababu ambazo amefanya. Kimsingi timu ya Simba inaangushwa na sehemu ya kiungo mkabaji ambao ndo hasa ina shida iko pale. Maanake katika mpira wa kisasa lazima uwe na mtu sahihi wa kuweza kuilinda ile back four yako, na katika wale viungo wote wa Simba waliokuwa pale uliweza kuona kuna watu wanakosa zile sifa za kuwa kiungo mkabaji. Kidogo ambaye alikuwa anapambana kufikia hizo sifa kwa asilimia 50-50 ni Sadio Kanouté.
Matola kafanya nini?
Matola alichotakiwa afanye kwamba mshauri kocha wake mkuu A, B, C, A, D kwamba ifanye,
Una uhakika kwamba hakumshauri?
ndio changamoto, lakini mimi naweza nikamtetea kwa engo tofauti. Unajua siku zote katika kikosi mwalimu mkuu ndo mwenye choice ya mwisho hata kama anashauriwa.
Na Matola sasa hivi ni msaidizi namba 2.
Mara baada yule ndio kweli.
Si ndio Mkenge? Yes.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza nikamtetea katika engo hiyo, unaweza kumshauri, lakini mwisho wa siku mwalimu mkuu anabaki ndio mtu wa mwisho wa kufanya selection ambao kutokana na pre-season ambayo amefanya katika nchi ya Misri, unaona mwisho wa siku huwezi kumshushia lawama Matola, manake mwisho wa siku ni kocha msaidizi ambaye anatakiwa mshauri tu mwalimu, lakini sio kwamba nini ampe
Mimi bwana, ujue Isha Matola, yani mimi sijui, lakini kiukweli yani sio fair. Watu wanashindwa kuelewa. Kazi ya mwalimu msaidizi ni moja tu, ni kumshauri mwalimu mkuu. Kwa sababu leo hii watu wanavyolaumu, kwa hiyo Matola kosa lake ni kuto kumshauri mwalimu.
Na ukumbuke Mkenge, ushauri ukubaliwe
Kuna mawili.
au kataliwe.
au ukataliwe.
Kwa sababu hiki ambacho wanakifikiria mashabiki. Tukumbukeni msimu uliopita Simba nena Tabora pale nani
Ali Hassan Mwinyi.
Hassan Mwinyi
Alasani Mwinyi. Simba na KMC, iko ambacho wanakifikiri Matola angekifanya, inasemekana au katika lugha ya picha au lugha ya video tulisi hicho kitu kimetokea. Kocha Pablo nadhani kuna mzaji alikuwa anataka aingie.
alikuwa Sergi Pasco, Sergi Pasco wao
Wawa, Pasco Sejuawa.
Hakuwa Wawa. Hakuwa Wawa. Ndio maana Wawa alivyosema kwenye touch line alivyoenda kwenda kuingia, Pablo akaenda akamsukumiza, akachukua chupa maji akapiga chini. Ina maana kuna mtu alikuwa anataka yeye aingie, sio Wawa.
sio wao,
Matola alitaka Wawa sasa.
Unaona? Yaani achana hivyo. Tukumbuke Matola alivyokuwa chini ya Steven Van der Broek. Nini kiliwahi kutokea? Wakaitwa katika bodi kwa sababu wanasema kama kulikuwa na miscommunication baina yao. Wakaenda kila mmoja akasema changamoto zake, timu ikaenda. Tutoke hapo. Simba ilikuwa na kocha mkuu Pierre Chantre, msaidizi wake Masudi Juma Irambona. Kitokea hichi kitu, kazi ya kocha msaidizi tena namba 2 ni kumsaidia mwalimu mkuu. Alafu mimi kitu ambacho kiukweli yani najivika Matola, moyo wangu mimi unaumia. Simba wakishinda atasifiwa Okwa, atasifiwa Okla, sijui kina Chama, haiko sehemu ambayo anasifiwa Matola, nasifiwa mwalimu mkuu. Lakini leo hii Simba imefungwa siku zile na Yanga, Matola anaambiwa
ndo tatizo.
come on.
Watanzania
Yaani mimi labda mashabiki ama wanachama, kwa sababu mtaani na mtandaoni zipo hizo story. Kwa sababu sisi hatuishi mbinguni,
kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
tunaishi katika mitaa. Tunaishi katika mitaa, tuna vijiwe vyetu ambavyo tunaenda kupiga stories za mpira hivi kama hivi. Bwana, kelele iko nyingi za Matola. Lakini Mimi nadhani labda wao Simba wenyewe waseme au mashabiki, labda huyu amekaa muda mrefu, lakini kwani Matola kukaa muda mrefu ndani ya Simba ni faida au hasara?
Ni faida.
Yaani mimi sijui, lakini muda mwingine sisi tunapenda tu vitu vipya. Yaani masaa Matola aondoke aje mtu mwingine, lakini Matola aliwahi kuondoka ndani ya Simba akaenda huko Lipuli, ndio amerudi tena, kwa sababu Matola nakumbuka alikuwa chia Daenkeri Mzungule Keri alifanya naye kazi akaondoka Matola. Mimi sijui kiukweli, yani katika swala Matola, yani sijui, lakini moyo wangu unaumia sana yani.
Pole.
Yani hakuna sababu ya msingi, hatukutaki Injo, hatukutaki bwana, umefanya kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki. Yaani ukiuliza watu wote ambao hamtaki Matola, sababu ni nini? Hajamshauri mwalimu.
Mna uhakika?
Hicho ndo kitu kingine.
Maana unajua kumshauri mpaka uthibitishe kwamba hakumshauri mwalimu.
Hicho ndo kitu kingine.
Unachukua uthibitishe kweli kweli.
Labda muulize mchezaji, bwana mvoka kwenye benchi nini kitokea?
Alikuwa anapiga miluzi tu.
Kati yetu. Na mimi nakumbuka siku zile muda mwingi sana sababu zinafanyika. Matola alikuwa anafanyisha wachezaji kule mazoezi.
Wale hata kuingia wale.
Yeye kazi yake anaambiwa tu bwana mlete huyo Sako sijui nani, maskini ya Mungu.
Injo. Hatari kweli kweli, watu wamewaka.
NBC Premier League.